Naitwa Anaya, last born kwenye familia ya watoto wanne, huku wanawake tukiwa wawili na wanaume wakiwa wawili. Nyumbani kwetu bwana, pesa ipo. Yaani maisha ni swafi na salama kabisa. Makuzi yangu nimekuwa nikiwa binti fulani hivi, mtulivu sana, binti ambaye sipendi mambo mengi mengi. Hali hii imenipelekea mimi kukosa hata marafiki. Sio kwamba sikuwa na marafiki kabisa, hapana. Yaani nilikuwa nao, lakini sio wale wa kusema ni kufa na kuzikana. Marafiki nilokutana nao ni shuleni na hata chuoni kipindi ambacho nilikuwa nasoma mimi. Nyumbani kwetu tumelelewa kwenye maadili mema sana, lakini pia nyumbani kwetu kuna taratibu zake ambazo kila mtu lazima azifuate. Kati ya taratibu ambazo baba yangu aliweka, mojawapo ni hii hapa ya kutotoka nyumbani mpaka uolewe au uoe. Kuna muda nacheka sana. Naona sasa kama hatutakuja kutoka hapa nyumbani. Mpaka sasa watoto wote wanne tupo tu hapa nyumbani. Imagine mpaka dada zangu na kaka zangu ambao ni wakubwa tu wapo nyumbani. Najua mnataka kujua mambo mengi sana, lakini sitazungumza sana, wacha niwape kisa changu mimi. Ikiwa ni siku yangu ya kwanza kazini, kama kawaida Anaya mimi, binti napenda kupendeza. Nilipigilia mavazi yangu mazuri kabisa na kawigi kangu pambe kabisa. Pochi moja kali sana, ambayo nakumbuka hiyo pochi nilipatiwa na kaka yangu kama zawadi kwenye birthday yangu. Nilifika ofisini kama kawaida mimi. Jamani, muda wote sipendi kujichanganya kabisa, yani siwezi, nataka kukaa peke yangu peke yangu. Nilifika kazini kwa aibu sana. Nikamsogelea mdada wa mapokezi, nikamsalimia. Za asubuhi dada. Dada huyo ambaye anaonekana kuwa na dharau ya hali ya juu aliniangalia kwa kuninyali na kuniuliza, "Unataka nikusaidie nini?" Nilimwangalia na kuzungumza kimoyomoyo. Sasa unaniangalia nini? Na upo kwenye operation ya mapokezi. Ona kope zake kama fagio la shule. Kwa hiyo haujui umefuata nini au? Mdada huyo wa mapokezi aliniuliza huku akiniangalia kwa dharau ya hali ya juu. Naitwa Anaya, ni mfanyikazi mpya hapa. Nimezungumza na bosi, amesema nikifika hapa nizungumze na wewe ili unionyeshe ofisi yangu. Sina taarifa zako binti, alijibu mdada huyo, kisha akaendelea na kazi yake. Una uhakika? Nilimuuliza kupata uhakika na maneno anayozungumza. Sina taarifa zako, msichana, mbona uelewi wewe? Jamani, sikiliza. Saa hizi ni asubuhi, sitaki niharibiwe siku yangu kabisa. Sina taarifa yoyote ile kuhusu wewe, unaweza kwenda nje. Jamani, mbona nimeongea naye nikiwa hapo nje tu? Inakuwaje unasema hauna taarifa zangu? Kabla sekretari huyo hajajibu kitu, muda huo huo sauti ya bosi inasikika ikiita jina langu. Oh, Anaya, karibu sana. Niligeuka nikiwa na tabasamu pana sana, nikiwa na lengo la kumwambia mambo ambayo sekretari wake amenifanyia, maana anaona mimi kama mjinga. Lakini kabla sijafanya kitu chochote, yule sekretari akazungumza akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Anaya, karibu sana, wacha nikuonyeshe sehemu ambayo utafanya kazi. Kwanza nikamgeukia na kumwangalia. Nikwambie kitu maizangu, mimi ni mtu mmoja mtulivu sana, lakini pia ni mtu ambaye najua sana kujitetea, yani sijai kuwa mnyonge kabisa. Muda huo huo nikadakia. Vipi, umenikumbuka? Baada ya bosi kufika au? Mdada wa watu akajikuta anastuka. Bosi akaniangalia, akaniuliza, kwani kuna nini? Chizi mimi sasa nikamwangalia sekretari wa watu ambaye kwa muda huo jasho lilikuwa linamtiririka, jasho la uoga. Huyu kabla sijamaliza sentensi yangu, ghafla akatokea. Ghafla akatokea msichana mrembo sana na moja kwa moja akaenda kumkumbatia bosi na kwa sauti ya kudeka nyororo kabisa akazungumza. Oh daddy, I miss you. I miss you too daughter. Umekuja saa ngapi? Kabla msichana huyu hajajibu swali aliloulizwa na baba yake, akanigeukia mimi hapa, akaniambia, How are you? So beautiful. We, unacheza na kusifiwa wewe. Nikajikuta na tabasamu tu kwa aibu. Nikaangalia chini. Mimi ni mfanyakazi mpya wa hapa ofisini, naitwa. Kabla sijamaliza kutaja jina langu, bosi akadakia. Flora, twende ofisini tukaongee. Lakini huyu ni mfanyakazi wetu mpya, anaitwa Anaya. Nashukuru kukufahamu Anaya, alizungumza msichana huyo ambaye nilimjua kwa jina la Flora, lakini pia nilijua kuwa ni mtoto wa bosi. Walai kuna watu hawaringi. Imagine Flora ana kila sababu ya kunivimbia, lakini amenipokea kwa raha mustarehe. Alafu kuna huyu mdada mjinga mmoja tu.
Yaani ananivimbia pasi na kunijua mimi vizuri. Naomba unionyeshe ofisi yangu ilipo, nilimwambia dada wa mapokezi. Dada huyo akaniangalia kwa dharau sana, lakini mwisho hakuwa na chaguo, akanipeleka mpaka ofisini kwangu. Majira ya saa 4 asubuhi ilikuwa ni muda wa kwenda kupata kifungua kinywa. Lakini sasa hivi nilikuwa mgeni, nilijikuta nakaa tu ofisini. Sikuwa hata najua naanzia wapi na malizia wapi. Nilikuwa busy na ofisini naendelea kupitia pitia baadhi ya taarifa ambazo ni muhimu kwa upande wangu. Ghafla Flora akaja. Huyu bwana ni mtoto wa bosi. Nawakumbusha tena kwa mara nyingine. Huyu binti mbona utoki nje kwenda kula? Ni muda wa kifungua kinywa huu, alizungumza Flora huku akiwa kanichangamkia sana mpaka mwenyewe nikaanza kujisikia raha. Oh, nilikuwa hata sielewi naanzia wapi na malizia wapi. Usijali, mimi ndio mwenyeji wako kwa sasa, sawa eh? Nyanyuka hapo. Kwa haraka nikanyanyuka, kila kitu changu nikakiweka sawa. Kisha huyo mimi na Flora tukatoka nje kwa ajili ya kwenda kupata chochote kitu. Yaani unajua sichoki kwa kuangalia Anaya, alizungumza Flora huku muda huo mimi na yeye tayari tulikuwa tunapata kifungua kinywa. Nikamwangalia kwa muda na kumuuliza, kwa nini uchoki kunitazama? Wewe ni mrembo sana. Sawa, nimekutana na wazuri mara nyingi, nimekutana na watu wananivutia, lakini kwako sio kawaida, unanivutia sana wallahi. Asante sana, ila na wewe ni mzuri sana. Flora ni msichana fulani hivi poa sana ambaye ilichukua muda sana mfupi tu kumuelewa na kuwa rafiki yake mimi. Tulikuwa tunaendelea kupata kifungua kinywa na kupiga story mbili tatu. Ghafla simu ya Flora ikaita. Mara akapokea na kuzungumza. Alipomaliza tu akaniambia, partner wako amefika. Kwanza kwa kushtuka nikamuuliza, partner? Ndio, partner wako ni mtu ambaye utakuwa naye kwenye kitengo kimoja, lakini pia mtakuwa mnashare ofisi. Kwani baba hakukuambia? Ameniambia lakini hakunifafanulia vizuri. Au usijali, si unajua kampuni ni kubwa sana hii. Kwenye upande wa pesa huwezi kuwa mwenyewe, hivyo utakuwa na kaka. We, kwanza nilistuka na kwa sauti ya mshtuko nikamuuliza tena, kaka yako? Ndio kaka yangu, yani partner wangu, mwanaume? Niliulizwa kwa mara ya pili tena kwa msisitizo wa hali ya juu. Ndio, mbona kama umestuka sana? Kuna shida wewe kufanya kazi na mwanaume? Hapana, najibu huku nikijichekesha tu, maana sijui nikwambie nini, lakini mwanaume ambaye mimi naweza kukaa naye ni kaka zangu tu na baba yangu, lakini mimi sijawahi hata kuwa na mahusiano. Yaani nipo nipo tu kama sipo. Haya, turudi ndani shoga yangu, alizungumza Flora, kisha pamoja tukanyanyuka na kwenda ndani. Muda huo mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana. Nilikuwa nawaza sijui nitafanyaje kazi na huyu kaka. Hatimaye nilifika ofisini kwangu. Nyie, macho yalinitoka baada ya kumuona huyu kaka. Nyie, nilistuka sana. Na huyu kaka naye alistuka baada ya kuniona mimi. Kaka watu alijikuta akinyanyuka kabisa kwenye kiti na kuniangalia. Mai zangu iko hivi, mimi na huyu kaka sio mara ya kwanza kukutana. Mara ya kwanza niliwahi kukutana naye chuoni, tena library. Mimi nilienda kwa ajili ya kusoma vitabu, naye pia nilimuona akisoma kitabu. Sasa bwana, siku hiyo mimi na mkaka huyu tulishua vitabu sawa. Basi na mimi kujua kuna muda nilitoka kwenda kujisaidia uani. Niliporudi kwenye meza ambayo niliacha vitu vyangu, kwa bahati mbaya kitabu changu sikukikuta. Katika kupepesa pepesa macho huku na huku, ndio nikaona kiko kwa huyu kaka. Hivyo pasi na kuuliza mara mbili, nikamsogelea na kwenda kumpokonya kitabu. Mkaka wa watu alijitahidi sana kujielezea, lakini kwa upande wangu sikumuelewa kabisa. Ikafikia hatua nikamtandika kibao kabisa tena mbele za watu. Mkaka wa watu akaacha kitabu na kuondoka zake. Baada ya kuja kujua kwa nimekosea na mtu aliyechukua kitabu alikirudisha. Nilijitahidi sana kumtafuta kwa ajili ya kumwomba msamaha, lakini sikuweza kumuona tena. Hatimaye sasa leo nakutana naye hapa kwenye ofisi ya baba yake mzazi, na nimekuja hapa kama mfanyakazi. Mnajuana? Flora aliuliza kwa haraka, nikadakia. Na nani? Mimi simjui mtu. Flora akatuangalia kwa muda kisha akaendelea. Jamani, kaka Frenke, Huyu anaitwa Anaya, ndio partner wako ambaye baba amekuandalia. Kisha Flora akanigeukia na kuniita Flora. Huyu hapa ni kaka yangu, anaitwa Frankie, lakini pia ni partner wako kwenye kazi yako hii mpya. Niwatakie kazi njema. Alimaliza Flora, kisha pasi na kupoteza muda akatoka zake nje na kutuacha mimi na Frankie. Utaendelea kusimama mpaka saa ngapi? Frankie aliuliza baada ya kuona nimesimama tu na mshangaa kama nimeona kitu cha ajabu vile. Nikabaki nikijichekesha tu, kisha huyo nikasogea kwenye meza yangu na kukaa. Nafurahi kuwa partner wako, nilimwambia Frankie huku nikiwa na sauti ya wasiwasi sana, maana ni aibu kiukweli. Imagine mtu ulimkosea alafu leo unakutana naye kama hivi. Hebu sogeza kiti chako hapa, kuna mambo muhimu nataka kukuelekeza, alizungumza Frankie ambaye muda huo mfupi niligundua kuwa ni mkaka fulani hivi ambaye ni kauzu sana tena sana. Yaani sijui nikwambie kitu gani, ila Frankie ni mtu ambaye hana shobo na mtu yoyote yule kazini. Yuko busy na kazi. Basi nikiwa na utulivu wa hali ya juu nikasogeza kiti changu, nikakaa karibu na kiti cha Frankie. Moja kwa moja tukaanza kufanya kazi. Hatimaye muda wa kurudi nyumbani ulifika. Sasa picha linaanza, muda umefika, lakini Frankie yuko busy tu na kazi. Yaani hastuki kabisa kama muda umeenda wa kurudi nyumbani. Kwa wakati huo nilikuwa nimeshachoka sana tu, lakini nilikuwa naogopa kumwambia. Hapo sielewi kabisa nifanyeje. Nilizungumza ikiwa ni sehemu ya kutaka kumjulisha kuwa muda wa kwenda nyumbani umefika. Frank aliniangalia na kuzungumza. Nilijua tu kama hautanielewa, maana nakuelekeza hapa lakini akili yako haipo na mimi kabisa. Una shida gani kwani? Hakuna, nilijibu kwa sauti ya chini. Muda huo Flora akaingia kwa bashasha la kutosha akazungumza. We, kwani nyinyi amuondoki au? Hebu fungeni bwana, twendeni. Hapo kidogo niliona sasa muda wa mimi kwenda nyumbani ndio huu. Lakini ghafla Frank akadakia, kuna kazi kubwa sana, hivyo tutaendelea kuwa hapa. We, macho yalinitoka nikabaki namwangalia tu Frank ambaye kwa muda huo nilikuwa namuona kama mchawi hivi. E Frank, na wewe ndio kwanza siku ya kwanza ya Anaya, kwani unataka kumweka muda mrefu? Mtaendelea kesho. Frank akanyanyua uso wake na kumwangalia kisha akauliza, umechoka unataka kuondoka au? Maizangu, hebu mje mnisaidie kupata confidence. Jamani, mbona kama mdomo umegoma kuzungumza mbele ya huyu kaka? Nijikuta nikibaki namwangalia tu. Kama umechoka unaweza kwenda kuongozana na mwenzio, alizungumza Frankie akaonyesha kuwa na hasira kwa kiasi fulani hivi. Nikamwangalia Flora na kwa sauti ya staki nikajibu, Flora, mimi bado nipo, nahitaji kufanya kazi kwanza. Hata hivyo sina cha kufanya huko nyumbani. Haya, muwe na jioni njema, wacha ni mwai mtoto, alizungumza Flora kisha akaondoka. Kwani Flora na mtoto? Nilimuuliza Frank pasi na kujali. Hajafika mbali, fungua mlango umfate ukamuulize, alijibu Frankie akiwa serious kabisa. Ile lilikaka nalo jamani. Sawa nilikosea, lakini ndo linifanyia hivi mtoto wa mwanamke mwenzio kweli jamani? Frankie akanyanyuka kwa hasira, akanyanyua kila kilichokuwa chake kisha akaondoka pasi na kuniaga. Huyu kaka naye ni chizi nini? Sasa hizi hasira anamuonyesha nani? Limenikera mimi. Kwanza nafurahi kuwa hata liwe kumpiga kibao, mjinga huyo. Nilizungumza kimoyomoyo kisha nikaanza kukusanya vitu vyangu tayari kwa ajili ya kuondoka. Nikiwa naweka baadhi ya vitu vyangu kwenye pochi, ghafla Frankie akafungua mlango na kuzungumza. Utalala hapa hapa au? Haraka nikanyanyua pochi yangu na kutoka nje kwa mwendo wa kukimbia. Ila huyu kaka jamani. Yaani siku hii moja tu amejua kuninyosha. Nilijikuta nikiwa mtu mwenye hasira sana. Hivyo nilivyotoka tu kwenye chumba cha ofisi moja kwa moja nikatoka nje kwa ajili ya kwenda kupata usafiri. Maana nilikuwa nimekuja usafiri pia, sikuja na gari. Nikiwa busy naendelea kuangalia namna ya kupata usafiri wa kwenda nyumbani, ghafla Frankie akatokea na kuzungumza. Kuna email nimekutumia WhatsApp, utaipitia. Hakikisha unaifanyia kazi leo, kesho tupeleke sehemu husika. Frankie hakusubiri hata jibu langu. Zaidi alishika njia na kutaka kuondoka, nikamjibu.
Mimi sifanyi, nimechoka. Frank akarudi nyuma na kuniuliza, umesemaje? Sijasema kitu mimi, nilijibu kwa kujiamini sana, maana niliona huyu kaka tayari anaanza kunipanda kichwani mimi. Tutaonana kesho, alizungumza Frank kisha akasogea kwenye gari yake na kupanda. Pasi na kufikiria mimi naondokaje pale. Lione kwanza. Limeniweka mpaka muda huu alafu linaondoka bila hata kunipa lifti. Nilalamika lakini mwisho nikapata usafiri na kuondoka nyumbani. Hatimaye mwezi mzima umeshaisha. Nikaendelea kuwa mfanyakazi kwenye ofisi hiyo ambayo changamoto yangu kubwa ilikuwa ni Frank. Yaani huyu mkaka alijua kuniendesha mtoto wa mwenzie. Kuna muda nilikuwa naona kama anafanya makusudi, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nikaja kujua ndo tabia yake. Frank ni mwanaume ambaye yuko busy na kazi, yaani ana hata mambo na watu kama mimi tu, lakini bora hata mimi. Kwa sasa hivi nina rafiki yangu ambaye ni Flora, yaani dada yake Frank. Tumekuwa ma BFF kabisa na kuwa busy kabisa na yeye, na hata lifestyle yangu imebadilika kwa asilimia kubwa. Mai zangu, naomba niwakumbushe kuwa Anaya mimi sikuwahi kuwa na mahusiano katika ukuaji wangu wote. Lakini mimi pia ni bikra kabisa, yani sijui mnanielewa nikisema bikra, lakini sijawahi kuwa hata na mwanaume, sijawahi kushikwa nyonyo na mwanaume. Na hii inatokana na nilivyolelewa. Kitu kingine ni kwamba akili yangu imeanza kumfikiria sana Frank, ambaye kwa muda huo tayari nilikuwa namuita kaka Kauzu bila yeye kujua. Kuna namna nilikuwa naanza kumwaza Frank mpaka mimi mwenyewe nikawa sijielewi kabisa. Nimefikia hatua hata namuota mwenzenu. Hivi Frank, kwenye social media unatumia jina gani? Nilijitosa na kumuuliza Frank. Muda huo akili yangu ilikuwa inawaza kupata picha za Frank, niwe namwangalia tu. Frank aliniangalia na kunijibu, Rico Company. Nilimwangalia kisha nikatabasamu na kumwambia, hiyo sio akaunti ya ofisi kweli? Jamani, nataka akaunti yako binafsi. Nina akaunti ya ofisi tu, alijibu Frank huku akiendelea kufanya kazi yake. Kwa wewe hauna akaunti social media? Yaani wewe Instagram hauna akaunti? Akaunti muhimu kwangu ni ya benki tu, hizo nyingine sio mambo yangu kabisa. Kwa nini sasa? Frank aliniangalia na kujibu, endelea na shughuli zako binti mdogo, usianze kunizoea. Kuna namna nilikuwa najisikia raha kama vile ambavyo alikuwa ananijibu, nilijikuta nikiendelea kupata nguvu ya kumuuliza na kumchokoza. Ni kama unaishi kwenye miaka 70 huko nyuma. Anaya, toka nje. Frank alinifokea, aliona ni kama anaanza kumpanda kichwani hivi. Lakini nakwambia ukweli, sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa digitali. Lakini mwenzetu sijui unaishi dunia gani. Frank aliniangalia kisha akasogea kwenye meza yangu na kuniongelea kwa karibu kabisa. Kwani umetumwa kuja kunikera siku ya leo? Mimi leo nimejitolea tu kuongea na wewe. Unajua Frank, umekuwa mkimya sana. Ni jambo ambalo sio zuri kabisa kwa upande wako. Kumbe ndiyo, yani unatakiwa ujichanganye na watu kwenye social media, utaenjoy sana. Ila nyie upuri na kufall love sio jambo zuri kabisa. Imagine leo mimi najiongelesha kiasi hiki kwa Frank hadi aibu. Frank wa watu akaniangalia kwa kunisogelea karibu kabisa, kisha akataka kuondoka. Mimi tena nilipagawa kwa wakati huu, nikajikuta namvuta Frank kwa nguvu kabisa, na pasi na kupoteza muda nikajitosa na kumwakukia, nikampa kiss moja la nguvu. Huyu kaka nikauzu kweli, walai alinisukuma kwa nguvu sana. Pasi na kupoteza muda akanipiga kibao kimoja matata. Kitendo cha Frank kunipiga kibao ni kama ndio akaniamsha hivi kutoka kwenye ujinga ambao nilikuwa nao na kunifanya rudi kwenye hali yangu. Walai nilijikuta nikiona aibu sana, lakini kwa ajili ya kufunika aibu yangu ghafla nikaangua kilio. Frank akaganda kwa muda akaniangalia, mwisho akaniangalia kwa makini sana na akagundua kuwa nilikuwa nalia kweli. Kumbe unalia kweli jamani, alizungumza Frank huku akiniangalia mimi niweze kumwangalia usoni. Niache, nilizungumza huku nikiwa na hasira. Pole, Kama nimekuumiza, lakini mimi sijapenda ujinga ambao umenifanyia. Alizungumza Frenki akimaanisha ujinga wa mimi kumkisi kama vile ambavyo nimefanya. Hauna lolote lile. Ulikuwa unalipiza tu kwa kuwa nilishawahi kukupiga kibao kipindi kile. Hayo unawaza wewe Anaya. Mimi nishapotezea kila kitu wala sina mawazo hayo. Kila kitu mbona kipo sawa, mimi nishasamee. Sikuwa nimekusudia kukupiga kibao. Ni hasira tu, nisamee. Niache, nilijikuta nikimfokea zaidi. Frenki wa watu akaniangalia, mwisho akanyanyuka na kuninyanyua kwa nguvu. Akanikumbatia ili aweze kunituliza. Maada muda huo shoga yenu machozi yalikuwa yananitoka mengi sana. Nilikuwa naficha aibu yangu kwa kweli. I'm sorry Anaya, alizungumza Frenki kwa sauti ya utulivu na nzito sana. Hapo akazidi kunichanganya ana mimi. Kajua kunichanganya jamani, na nilivyokumbatiwa kabisa nikajikuta natamani niendelee kuegemea vile kwenye six pack. Vile vile kwenye six pack zake ambazo zilikuwa zimejipanga vizuri kabisa kwenye mwili wake. Adhabu yangu kwa hichi nilichokifanya, nitakupeleka nyumbani kwenu, alizungumza Frenki. Kwa mshtuko nikashtuka kidogo na kumwangalia usoni. Nyie mapenzi nyoko, nilisahau kabisa kuwa nilikuwa nalia. Maigizo ya kulia ghafla, nikanyamaza. Nikamuuliza kweli au? Ya, nitakupeleka ikiwa kama sehemu yangu ya kuomba msamaha. Nikamwangalia vizuri, nikatabasamu na kumwambia nimekusamehe habibi kabisa. Nikajikuta tu nikimuita hivyo Frenki. Akatabasamu. Nikajikuta nasikia raha. Sikuwahi kufikiria hata siku moja, yani sijui kwamba nikwambie nini. Nikajikuta nasikia raha tena sana. Siku hiyo nilijikuta nikiwa bize kwenye kuhesabu masaa tu, huku nilikuwa makini kwa ajili ya muda kwenda. Hatimaye muda wa kwenda nyumbani ukafika. Kama kawaida, Flora akaja ofisini kwa ajili ya kutaka kuongozana na mimi. Ah, Flora tangulia tu, kuna kazi namalizia mimi na Frenki, nilimwambia. Nikajikuta nikimdanganya Flora ambaye mara nyingi amekuwa akinipatia lifti kwenda nyumbani, ingawa alikuwa nifikishe nyumbani kabisa. Muda huo Frenki aliniangalia kwa makini sana. Wazi hakuwa tayari kunipeleka nyumbani, ni vile tu alijiongelesha kwa muda ule. Ah jamani, kazi njema, alijibu Flora, kisha pasi na kupoteza muda akaondoka zake na kuniacha mimi na Frenki. Kuna kazi gani ambayo unamalizia? Frenki aliniuliza baada ya dakika 5 kupita tangu Flora aondoke. Hakuna, sina kazi, tunaweza kwenda. Frenki aliniangalia kisha akaniuliza, kwa hiyo Flora umemdanganya au? Na kwa nini umdanganye na kila siku anakupa lifti? Kwa hiyo unafunga ahadi yako ya kunipeleka nyumbani au? Nilimuuliza Frenki ambaye alibaki kuniangalia na kujisonya sonya. Mwisho akaniambia, kama hauna cha kufanya weka humu vitu vyako. Sawa, tuondoke, mimi utanikuta nje. Kwa hiyo humu ndani unaniacha mwenyewe au? Kama hutaki kuongozana na mimi basi nyumbani kwetu nitaenda mwenyewe. Ila mimi jamani, mbona kama nataka kumuendesha kaka wa watu ambaye alionyesha kabisa wazi kuwa hakufurahishwa na ujinga ambao nilimfanyia. Anaya, utanikuta nije nikuletee ujinga mimi, hata siku moja sitafanya tena, alizungumza Frenki kwa hasira. Kisha akatoka zake nje tena. Kwa upande wangu nilijikuta kama mshindi hivi, nikiona kama nimemuweza Frenki ambaye muda wote alijifanya mwamba sana. Basi na kukusanya kila kilichokuwa changu, kisha huyo nikatoka nje nikiwa na furaha kama yote. La haula, nimeachwa mwenzenu. Imagine yani natoka tu nje, gari ya Frenki ndo inakata kona kuingia kwenye mtaa wa pili. Yani Frenki anaona mimi kama mtoto mdogo, alafu ameniacha. Kaka jamani, sasa ndo nini? Nilalamika huku nikipiga miguu chini. Anaya mimi sikuwa tena na cha kufanya zaidi ya kutumia pesa zangu kupata usafiri wa kunifikisha nyumbani kwetu. Siku iliyofuata kama kawaida niliingia zangu kazini, lakini siku hii bwana niliingia na staili mpya kabisa. Nilikuwa mtu serious sana. Yote hii kutokana na Frenki kuniacha siku iliyopita. Baada ya hapo nilimsalimia Frenki morning, nilimsalimia baada ya kufika ofisini, lakini nilimsalimia nikiwa serious sana. Kisha moja kwa moja nikaenda kwenye meza yangu kuanza kufanya kazi zangu za kila siku. Kuna email nimekutumia hapo, unatakiwa kuijaza alafu nitumie tena ikiwa na kila kitu muhimu, alizungumza Frenki akiniambia mimi nimeshamaliza na nimeshakutumia. Nilimjibu pasi na kumwangalia. Siku hiyo bwana, Frenki aliona kabisa kuwa nimekuwa serious sana kuliko kawaida. Yaani sitaki shobo. Simshobokii mtu wala sitaki mazoea na mtu, kila mtu afanye mambo yake. Hatimaye muda wa kifungua kinywa ulifika. Sikutoka nje, Flora watu hakuacha kunifuata. Lakini nilimkatalia, nilimwambia nina maombi, nimefunga na maombi yangu maalum. Uko sawa kweli leo? Frank aliniuliza. Nikamwangalia tu na kumjibu ndio. Alafu kuna email nyingine hapo nimekutumia, jaza kisha nipatie nikaprinti. Nataka nimpelekee bosi moja kwa moja. Nilimjibu vyote hivyo, lakini bado sikuwa nikimtazama Frenki. Kwa mwendo wa polepole Frenki akanyanyuka na kusogelea mlango kisha akafunga na kunisogelea mimi. Kwa sauti nzito tulivu akaniuliza, uko sawa kweli? Kwani nilikwambia naumwa? Nilimjibu nikiwa na kisirani cha hali ya juu. Hii ni hasira ya jana eti? Frenki aliniuliza. Nikimwangalia kwa kumkazia macho kisha nikajibu, jaza hiyo email haraka kakaangu, nina kazi nyingi. Ukizingatia kwa wakati huu Frenki sijui alishanijua madhaifu yangu jamani. Polepole akanisogelea na kuja karibu yangu pasi na kupoteza muda, akanishika mabega yangu kwa staili kama anayafanyia massage hivi. Frenki, unafanya nini? Nilimuuliza, lakini kwa sauti ambayo ilitoka kwa tabu sana. Frenki akaendelea kufanya alichokuwa anakifanya kwangu. Ndugu yenu, nilikuwa nishachanganyikiwa na Frenki, nilijikuta nikienjoy sana. Tukabaki tukijiachia. Ukiniuliza ilikuwaje mpaka bikra mimi nikaliwa ofisini na Frenki, wala sikumbuki. Majibu sahihi ya kukupa sina. Ukiangalia bikra yangu ilivunjwa na Frenki. Niliteswa kwa muda mrefu sana maisha yangu. Na sikujua kama nitaliwa kiasi hichi, na sikujua kama nitasikia maumivu kiasi hichi wallahi. Frenki alinivunja usichana wangu.